Rayvanny anaendelea kutoa uchambuzi wa gharama ambazo inatajwa kwamba huenda alizitumia kwenye video yake ya Nitongoze. This time around ameonyesha kuwa pengine yeye damu yake hataki ilale, yani kuhusiana na game ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu ameonekana akiwa studio na msanii mwenzake Feza_Kayse, kwa maana Feza Kessy. Kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Vanny Boy ameweka video hiyo kupitia kwenye Insta story yake akiwa na mrembo Feza Kessy, na ameandika studio vibes, na kwenye posti ya kawaida akaposti picha yake na kuandika another one videos, then akaweka emoji ya fire pamoja na emoji ya chui. Sasa huenda wawili hawa wakaja na kazi ya pamoja. Sasa inaweza ikawa ni audio ama akamshirikisha kwenye video kwa maana ya Feza Kessy kama ambavyo Harmonize alifanya. Mara ya mwisho Feza Kessy kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni baada ya kuonekana as a video queen kwenye video ya wimbo wa Harmonize ya Wote ambao umeongozwa na director Ivan ambaye ndiye aliongoza pia video ya Rayvanny Nitongoze. Sasa update zimekuwa ni nyingi sana washikaji zangu. Kama unakumbuka kumekuwa kuna maoni tofauti tofauti sana kuhusiana na hii ambayo reaction imeendelea kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Kama unakumbuka Feza Kessy amepewa headline kubwa sana ya kuzungumziwa kwenye social networks baada ya Harmonize kuposti picha na watu wakatafsiri kwamba inawezekana akawa ni mahusiano mapya baina ya Harmonize pamoja na Feza Kessy, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa ni kazi tu ya sanaa. Video ya Wote kaja ikaachiwa na ilifuatiliwa sana na wadau kwa sababu kulikuwa kuna trending mark fulani hivi ya kiki ambayo ilikuwa imetangulia hapo kawaida. Maoni binafsi, nadhani hakukuwa na haja ya msingi sana kwa Rayvanny kujirecord video akiwa na Feza Kessy. Kwangu mimi naitafsiri kama ameshusha sana brand yake, yani anajionyesha mbele ya wadau wa muziki wa Bongo Flava kabisa kwamba anataka apite na upepo wa Harmonize. Hivi sijui meneja wake huwa anamshauri nini au huwa wanawashauri wasanii wao kwa namna gani kwa ajili ya kuweza kulinda brandi zao ambazo wanazijenga brandi zao kwa taabu mno yani. So inafikia hatua ya rahisi tu kuweza kuivunja kwa gharama na muda mrefu, lakini kwa kitu cha kijinga kijinga tu yani wanakubali kushusha brand kirahisi hivyo. Rayvanny anapaswa kufuta video hiyo kwenye Instagram account yake kwa sababu ameonyesha kiasi gani maisha yake hayawezi kusonga mbele bila Harmonize. Yani Harmonize anapaswa kutengeneza trading shape then Vanny Boy aweze kuishi nayo. Hii ni aibu kibiashara, japokuwa uwepo wa watu wawili ni kama unatengeneza msigano mkubwa sana. Kama unakumbuka majuzi hapa ziliwahi kuibuka story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikazungumzwa, Harmonize na Vanny Boy wanatukanana kweli kweli. Jambo ambalo liliishia katika namna ambayo wewe mwenyewe naamini ulifuatilia. Ninaposema Harmonize ni msanii mkubwa zaidi kuliko Rayvanny kimuziki, Rayvanny nadhani watu wanaweza kaanza kuamini sasa. Sio ujinga wala sio kwamba ni mapenzi binafsi, hapana. Huwa tunaona mbali, sio tu kwa Feza Kessy. Kumbuka pia hata issue ya Paula. Rayvanny baada ya kuona Harmonize ana hang pamoja na Kajala, Rayvanny akaona isiwe tabu. Akajaribu kumcheck na Paula, then akapita na Paula baada ya Harmonize kuwa na Kajala. So kile kitendo kwa wataalamu wa mambo walikitafsiri kama yani ni vitu ambavyo yeye anaishi navyo zaidi. Sasa bado Rayvanny ni msanii ambaye anaonekana kuingia na kutengeneza nguvu kwa mashabiki wa Harmonize kwamba bila ya uwepo wa Harmonize yeye ni kama si lolote wala si chochote kwa hiki ambacho kinaonekana kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. And stuff, Harmonize bado sijui hajaamka au inakuaje, lakini hajachapisha kitu chochote kwenye ili tukio ambalo linaonekana kuzungumzwa kumhusisha Feza Kessy pamoja na Vanny Boy kuweza kuchapisha taarifa kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So far so good hadi hivi sasa ukipita kwenye Insta story ya Feza Kessy amechapisha picha za Harmonize, and kwenye Instagram DP yake kuna picha yake yeye pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava kwa maana ya Harmonize, kama ambavyo tag kadhaa zimekuwa zikizungumzwa kwa namna moja ama nyingine kwa wale ambao unaendelea kuitizama Right About Now kupitia hapa kwenye YouTube. Oya, unakubaliana na mimi kwamba inawezekana Harmonize ni mtu ambaye ametangulia zaidi kuliko Vanny Boy kwenye game? Ndio maana Vanny Boy anaonekana kutembelea upepo wa jeshi ili kuweza kusurvive kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava.
Hebu share na mimi kwenye comment na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.